Kwa majina naitwa Rogers Michael Sezero, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Tanzania. Lengo la kuwaita waandishi wa habari siku ya leo, malengo ni mawili tu ambayo nitayazungumza kwa uchache sana. Lengo ni kuongea na wachimbaji na wafanyabiashara ambao wamejiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Canada itakayoanza tarehe 28 mwezi huu wa pili mpaka kuisha kati ya tarehe 9 tarehe 8 mwezi wa tatu mwaka huu. Safari yetu ya kuelekea nchini Canada, siku zimeisha, siku zimekuwa chache, upatikanaji wa visa siku zake zimekuwa chache, kwa tunawahimiza walipie kwa uharaka ili zoezi liweze kwenda kwa uharaka. Lakini sisi kama FEMATA kupitia Wizara ya Madini, Benki ya CRDB na mlezi wetu STAMICO tumekuwa na mazungumzo na mazungumzo yamekuwa na mafanikio makubwa sana kuhakikisha kwamba tunawasaidia wachimbaji na wafanyabiashara kuhudhuria jambo letu ambalo tunaenda kulifanya Canada kwa ajili ya kutembelea migodi, kuangalia mbinu mpya za uchenjuaji, uchimbaji, kutembelea wawekezaji na wadau mbalimbali wa kimadini. Tumeweza kufanikiwa kukaa na CRDB. Hivyo wachimbaji wote wale ambao wanatamani kwenda nchini Canada kwa kutumia mkopo, tumeongea na CRDB na tumekubaliana nao kuanzia Jumatatu tungewaomba wasogee mjini Dar es Salaam, maana tumechagua tawi moja, tawi la Millennium Tower kuwa kitovu cha kuhudumia wachimbaji watakaohitaji kusafiri kuelekea Canada. Lakini tumekubaliana na CRDB kwamba tawi hilo la Millennium Tower litakuwa kama shamba darasa, litakuwa shamba darasa kwa ajili ya kuwasoma wachimbaji, kwa ajili ya kuwatolea wachimbaji mikopo, kwa ajili ya kuangalia namna bora za kurahisisha mikopo kwa wachimbaji, na wale niwahimize, niwatie moyo wachimbaji ambao watachukua mikopo wahakikishe wanairudisha vizuri, ili tuende na awamu ya pili kama shamba darasa katika kukopeshwa mitaji, kukopeshwa vifaa na mambo mengine. Na niwakumbushe tu FEMATA tunasema FEMATA tuna rekodi nzuri sana kwenye benki ya CRDB. Mara ya mwisho tulivyoenda safari yetu ya Uchina, asilimia 99.9 walirudisha ule mkopo bila matatizo yoyote, kasoro watu wawili tu ambao na yenyewe kuna changamoto zilitokea. Kwa hiyo kimsingi tuna rekodi nzuri ya ulipaji wa mikopo ya CRDB, na CRDB wameona umuhimu wetu, wametuita tena, wametupa fursa na wanataka kutupa tawi kabisa kuwa shamba darasa liweze kuwahudumia wachimbaji Tanzania nzima ambao wanaelekea nchini Canada. Kuanzia sasa siku ya Jumatatu waelekee Dar es Salaam. Utaratibu utatolewa kwa ajili ya kuanza kujaza fomu mbalimbali kwa ajili ya visa ili kuweza kurahisisha zoezi lisichukue muda mrefu na tusiweze kukwama. Hivyo kuanzia Jumatatu tumesema namba moja wasogee benki ya tawi la Mlimani City CRDB waonane na meneja, lakini waandae dokumenti zote za msingi ambazo zitawafanya wapate mkopo kirahisi. Lakini namba mbili pia wasogee Dar es Salaam kwa sababu ya kuanza maandalizi ya uombaji wa visa. Lakini kingine namba mbili, hiyo ilikuwa ni A, ni B. Kuna maonyesho ya Indaba yanayofanyika South Africa. Tumepokea ujumbe kutoka Wizara ya Madini. Wamealika wachimbaji waweze kuhudhuria. Kimsingi Tanzania kwa sasa nchi zote zinaiangalia kwa macho ya namna ya kipekee, kwa sababu nikwambie tu ndugu wanahabari, ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi 10 kupitia wachimbaji wadogo Benki Kuu ya BOT imeshakusanya zaidi ya tani 3 za dhahabu ndani ya miezi. Na hiyo tani 3 kutoka kwa wachimbaji wadogo ni 20% tu. Sasa kama ni mtu wa hesabu, ukiizidisha hiyo 80% ujue kwamba wachimbaji ndani ya miezi 10 mwaka mmoja wamekusanya kiasi gani. Mimi niwasaidie tu wachimbaji wenzangu na wafanyabiashara, ni kwamba wachimbaji wadogo ndani ya miezi 10 mwaka mmoja wamekusanya tani 15 za dhahabu kama wachimbaji wadogo. Kwa hiyo dunia nzima imestuka Tanzania kuna uzalishaji, wachimbaji wadogo wana nguvu, Wachimbaji wadogo wanaweza, hivyo tunajikuta tunapokea mialiko mingi wakitamani kukutana na wachimbaji wadogo ili na wao waweze kuungana nao katika uwekezaji na kunufaika na hii rasilimali tuliopewa na Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Evelyn Cleophas Nzinza, ni mwenyekiti wa wachimbaji mkoa wa Geita. Pia ni katibu wa wanawake wachimbaji kupitia shirikisho la wachimbaji Tanzania FEMATA. Niko hapa kwa lengo moja tu na nia moja tu. Napenda kuwasihi wanawake wenzangu tujitokeze kwa wingi, twende Canada. Canada utakutana na fursa nyingi, tutajifunza vitu vingi na pia tutapata ujuzi na tutatembea kwenye viwanda vingi na kujifunza vingi.
Aha, sasa ukiwa wewe umejipangaje kwenda labda?
Mimi nimejipanga na niko tayari kwenye process. Nafikiri Jumatatu nitakuwa tayari nishafika Dar es Salaam.
Kwa haraka haraka unatazama fursa gani ambazo zipo kutokana na kutembelea nchini Canada, fursa za uchimbaji?
Fursa ni nyingi, na pia mimi ninachopenda kusema kule sana sana tunaenda kuchukua ujuzi. Kule wenzetu wametangulia mbele kidogo, kwa hiyo hata tukienda hatutaenda tukarudi tupu. Kwa maana hiyo tutarudi na kitu ambacho tutakachokuwa tumekibeba na tutakuja kukifanya katika kazi zetu, na tukajikuta tumetoka katika lile wingu la kutokufahamu.